Tutasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura yake ya 16 mstari wake wa 11. Neno la Mungu inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Baba, tuko mbele zako, enda ukabidhi neno lako katika mikononi mwako. Kila mtu ambaye atasikia neno lako na mkabidhi kwako Yesu. Endelea Yesu kushughulika na kuonekana neno lako, neno lako ipate kuzama ndani ya kila mioyo, ya kila mtumishi wako, ya kila mwana wako, ya kila moyo, ya kila mpendo wako. Endelea Yesu kuonekana na kushughulikia neno lako. Naomba Yesu upate kuonekana. Na mimi tu ni chombo nipate kutosha neno lako Bwana. Asante Yesu kwa sababu utaonekana, utashughulika. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 16 mstari wa 11, neno la Mungu linatuambia, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Katika somo letu la siku ya leo utajifunza neno ambalo linasema nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Kama kuna kitu muhimu sana cha kumaisha ya kuweza kuhitaji ni kuwa na nguvu za Mungu. Nguvu ni nini? Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo. Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo. Ndio maana neno la Mungu anatuambia tumtafute Bwana na nguvu zake. Aseme tafuteni uso wake siku zote. Aseme tutake nguvu za Mungu, tutake nguvu zote za Mungu katika maisha yetu na tutafute uso wake siku zote. Yaani nguvu za Mungu ni za muhimu sana katika maisha ya kila muamini, ya kila Mkristo. Nguvu ni uwezo wa kuweza kufanya jambo. Nguvu za Mungu ni uwezo wa kufanya jambo. Uwezo huo unapatikana tu kupitia njia ya Yesu Kristo. Yaani uwezo wa kuweza kufanya jambo, ule uwezo unapatikana tu kwa njia ya Yesu Kristo. Pia nguvu inamaanisha ya kwamba ni uvumilivu unaokuwezesha kuendelea mbele. Hiyo ni nguvu pia. Yaani kuwa na ile uvumilivu ambayo inakuwezesha wewe uendelee mbele. Nguvu hizi ni za muhimu sana sana, na sio nguvu ambazo zinaweza kukurudisha nyuma, bali ni nguvu ambazo zinakuwezesha wewe uendelee mbele. Uendelee mbele katika safari yako, katika mambo ambayo utayafanya. Pia nguvu ni madaraka au uwezo wa kupanga na kufanya mambo yaliyokusudiwa kufanya. Yaani ni nguvu za Mungu yaani nguvu za Mungu zinakupa wewe Mkristo uwezo au madaraka au mamlaka ya kuweza kufanya kitu ambacho uliweza kupanga, kitu ambacho uliweza kukusudia kufanya. Pia nguvu ni kufanya jambo kwa bidii. Nguvu ni kufanya jambo kwa bidii. Ufanye jambo kwa bidii. Hiyo pia ni maana ya nguvu. Nguvu za Mungu zinakuwezesha wewe Mkristo upate kufanya jambo fulani, jambo unafanya kwa bidii. Na kama ni kazi ya Mungu upate kuifanya kwa bidii. Na kama ni kazi ambayo ya mikono yako upate kufanya kwa bidii. Nguvu pia ni uwezo wa kujifungua salama katika vifungo. Yaani kujifungua salama kutoka katika hali ya vifungo. Yaani ni kama vile mfano wa mtu aliyefungwa kamba kumigulu au kumiguuni, kisha akakata ile kamba kwa sekunde ndogo sana, kwa sababu alikuwa na nguvu, kwa sababu ule mtu iko na nguvu ndani mwake. Yaani hivyo hivyo ndivyo nguvu za Mungu ziko. Yaani uwezo wa kuweza kujifungua salama kutoka katika hali ya vifungo. Nguvu za Mungu zinakupa uwezo huu wa kuweza wewe kutoka katika hali ya vifungo. Ndugu mpendwa, ni lazima upate kuzihitaji sana nguvu za Mungu katika maisha yako. Katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 mstari wake wa 13, neno la Mungu anatuambia kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Aseme nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nguvu za Mungu katika maisha yetu ya Ukristo ni ya muhimu sana sana, ndugu mpendwa. Ni lazima upate kujua kwamba katika ulimwengu huu ambao tunayoishi kuna nguvu mbili ambazo zinatumika. Kuna nguvu za giza na nguvu za Mungu. Yaani ndio maana nikienda kukumbuka kuna mtumishi wa Mungu ambaye aliweza kushuhudia, akaenda kuelezea jinsi shetani anavyofanya katika hali ya kule ulimwengu wa rohoni. Yaani katika ushuhuda wake anasema kwamba kila siku kuna aina mbalimbali ya mapepo ambao inaingia ulimwenguni ili ipate kuzimisha nguvu za Mungu. Anasema kwamba siku ya kwanza ya wiki, anasema kwamba siku ya kwanza ya wiki ni siku ambayo shetani mwenyewe anaingia kiwanja, anaingia katika ulimwengu na kuharibu kila level zote za huduma ya kikazi, za huduma ya kiroho, yani kila hali yote shetani anaharibu. Anasema kwamba siku ya kwanza shetani anaharibu, yani yeye anaingia kama vile pepo, kwa sababu katika ushuhuda wake anashuhudia kwamba mapepo yanatumika kila siku, yanatumika kila siku masaa 24 kila siku. Lakini kuna masiku, yani kuna kila, yani katika wiki kila siku kuna aina fulani fulani za mapepo ambazo zinaingia katika ulimwengu. Ni lazima tupate kujua nguvu za Mungu katika muamini. Nguvu za Mungu ni za muhimu sana. Nguvu za Mungu ni za muhimu sana. Lazima tupate kuzihitaji. Lazima upate kuzihitaji, ndugu mpendwa. Inawezekana unaomba upewe nguvu, lakini nguvu unazohitaji sio nguvu unazoziomba. Unaweza kuomba upate kufuatana nami, upate kugundua kitu kimoja ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Kuna makundi 5 za nguvu za Mungu ambazo unaweza ukazihitaji kwako wewe ndugu Mkristo. Kundi la kwanza, nguvu ya kupata utajiri. Kundi ya pili ni nguvu ya kuendelea mbele, nguvu ya kuendelea mbele. Ya tatu ni nguvu ya kushinda mawakala yote wa shetani. Ya nne ni nguvu za kustawi. Ya tano ni nguvu za kuhubiri neno la Mungu. Kama wewe ni Mkristo na pia unakuwa na hali ya kuweza kuzungumza na Mungu mara kwa mara, ni lazima upate kujua, ndugu mpendwa, ni vizuri pia tupate kuomba au upate kuomba nguvu ya kuweza kupata utajiri, nguvu ya kuweza kupata utajiri. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8 mstari wake wa 18, neno la Mungu linatuambia kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanya imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Hapa katika maandiko haya Mungu anatuonyesha kwamba yeye ndiye anaipana nguvu ya kuweza kupata utajiri, kwa sababu katika ulimwengu ingawa kuna nguvu za giza ambazo ziko katika ulimwengu huu na zinafanya miujiza mbalimbali ya kuweza kupata mambo ya utajiri, lakini utajiri wa Mungu ni utajiri wa milele, na ndiyo nguvu ambayo niko nazungumzia, sio ule wa kimashetani ambao watu wengine wanafanya ya kuweza kuzuia macho, ya kuweza kufanya mambo ya kutosha masadaka mbalimbali ambao wengine wanafanya. Mimi nazungumzia kuhusu nguvu za Mungu ambazo Mkristo anaweza akaomba Mungu apate kumpatia nguvu ya kuweza kupata utajiri. Neno la Mungu yanatuelezea kwamba ni lazima upate kumkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Hapa inaonyesha kwamba Mungu ndiye anaipana utajiri. Mungu ndiye anaipana nguvu za kupata utajiri. Na pia katika maombi yako ndugu mpendwa, ni lazima upate kujua kwamba unahitaji nguvu ya kupata utajiri. Hili ni kundi mojawapo ambao unaweza kuomba Mungu akupe nguvu. Ni kundi ya kwanza ya kuweza kupata nguvu za Mungu, yaani nguvu ya kuweza kupata utajiri. Ni lazima katika maombi yako uwe pia naomba Mungu nipatie nguvu ya kuweza kupata utajiri. Yaani kwa sababu kuna wengine wana hali ambao wanaweza tu kuwa naomba Mungu nipatie nguvu, Mungu nipatie nguvu, lakini hawakamilishi. Wanahitaji nguvu gani? Unahitaji, yani ni vizuri kujua ni nguvu gani ambayo unahitaji. Hii ni kundi ya kwanza ndugu mpendwa. Au labda unaweza ukakuwa na maswali mbalimbali ya kuweza kujiuliza, utajiri ni nini? Utajiri, neno utajiri linamaanisha hali ya kuwa na mali nyingi au vitu vingi. Yaani kuhitaji Mungu akupatie nguvu ya kuweza kuwa na mali mingi.
ya kuweza kuwa na vitu vingi. Katika maombi yako ni lazima upate kukamilisha ni nguvu gani ambayo unahitaji katika maisha yako. Nguvu ya kuweza kuwa na utajiri ni nguvu ya muhimu katika maisha yako, ndugu Mkristo. Ni lazima upate kuwa naangalia katika hali ya kuweza kuzungumza na Mungu, katika hali ya kuweza kualika Mungu na nguvu zake. Nguvu ya aina gani ambayo unahitaji kwa wakati ule ambao unapozungumza na Mungu? Kwa sababu tusiwe tu katika hali ya kuweza kusema sema tu Mungu nijaze nguvu, Mungu nipe nguvu, Mungu nipe nguvu. Unahitaji nguvu ya aina gani? Hiyo ni kundi ya kwanza ya nguvu ya Mungu ambayo unaweza ukahitaji kwa Mungu, na Mungu anakupa, na Mungu anapana kwa wale wote ambao wanaishi maisha matakatifu, wale wa Kristo wa kweli ambao wanaishi maisha matakatifu. Unapoomba Mungu akupe nguvu ya kuweza kupata, ya kuweza kuwa na utajiri, na Mungu anakupa kwa sababu uko mtoto wake. Kundi ya pili ya nguvu za Mungu ambazo unaweza ukahitaji, ndugu Mkristo, ni nguvu za kuendelea mbele. Tukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 29, neno la Mungu linatuambia kwamba wapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Aseme uwapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Inawezekana wewe kwa sababu ya mazingira ambayo unayoishi hauhitaji nguvu za Mungu za kukupa utajiri, ila unahitaji nguvu za Mungu za kukuwezesha wewe uendelee mbele. Inawezekana unavumilia sana kwa sababu ya uzao wako, au mpaka hadi unafika unaanza kuchoka. Inawezekana umekwazwa sana, inawezekana unaonewa sana, na uko katika hali ya kuweza kuwa katika wakati mgumu sana kwa maisha yako. Inawezekana unaumwa na hakuna tumaini lolote ile la kuishi. Ndugu mpendwa, kama ni hivyo hali ambayo unayoishi, na kuomba ni lazima upate kuhitaji nguvu za Mungu ya kuweza kuwezesha wewe uendelee mbele katika maisha yako ya Ukristo. Wako watu ambao walikuwa watumishi wazuri sana wa Mungu, kisha baadaye wakapita katika dhuruba ndogo, lakini katika maombi yao wakaendelea kuomba Mungu, Mungu awapatie nguvu, Mungu awajaze nguvu, lakini hawakamilishi na kama ni nguvu zipi ambazo wanahitaji kwa Mungu. Ni vizuri katika maombi yako, ndugu mpendwa, upate kukamilisha. Ikiwa wewe unapita katika hali ngumu, ikiwa wewe unapita katika njia ngumu, katika maisha magumu, ni lazima upate kuhitaji nguvu za Mungu za kuweza kuwezesha wewe upate kuendelea mbele katika maisha ya Ukristo. Tukiangalia katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 27 mstari wa 14, neno la Mungu anatuambia kwamba umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, nami umngoje Bwana. Aseme umngoje Bwana, umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde. Aseme umngoje Bwana. Na kama Mungu aliweza kutamka maneno mazuri katika maisha yako, ni lazima tu upate kumngoja Bwana. Ni lazima tu upate kuwa na nguvu za Mungu za kuwezesha wewe upate kuendelea mbele katika maisha yako ya Ukristo, katika kusubiri ahadi ambazo Mungu aliweza kuambia, na Mungu ataitimiza, kwa sababu Mungu sio kama vile mwanadamu. Mungu anatimiza ahadi zake, yeye asemi uongo. Ni lazima upate kumngoja Bwana, ni lazima upate kusubiri, umngoje Bwana, usiingie katika hali hovyo hovyo, hali machafuko ambazo inaweza kusababisha Mungu tena azogeze zaidi tena siku kadhaa kuhusu ahadi yako. Lakini wewe ukishamngojea tu Bwana Mungu, unaishi maisha matakatifu, unaomba Mungu akujaze nguvu ya kuendelea mbele, kuishi maisha matakatifu, na Mungu ataitimiza. Anasema mngojee Bwana na yeye ataitimiza. Tukisoma katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 4 mstari wake wa 3 hadi wa 4, inasema kwamba tazama, wewe umewafunza watu wengi, nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Maneno yako yamemtegemeza huyu aliyekuwa anaanguka, nawe umeyaimarisha magoti manyonge. Yaani katika hali tu ya kuweza kumwalika Mungu, Mungu apate kujaza nguvu zake ya kuweza kuendelea mbele, na Mungu anajibu, na Mungu atakujaza hizo nguvu. Ni lazima tu upate kumngojea Mungu, upate kualika nguvu za Mungu za kuendelea mbele. Ikiwa uko katika hali hiyo, ndugu mpendwa, Mungu anahitaji kusikia ombi lako ambazo unakamilisha. Ni nguvu gani ambazo unahitaji kwa maisha yako?
Kundi ya tatu za nguvu za Mungu unazohitaji, ndugu mpendwa, ni nguvu za kukuwezesha kushinda mawakala wa shetani. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 86 mstari wake wa 16 hadi 17, neno la Mungu linatuambia kwamba unielekee na unifadhili mimi, mpe mtumishi wako nguvu zako, umwokoe mwana wa mjakazi wako, unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na waibishwe, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Mpaka adui zako waaibishwe. Basi unahitaji, ndugu mpendwa, kuwa na nguvu za Mungu za kushinda mawakala wote za shetani, mawakala yote ya adui yako. Ni lazima sasa upate kujua, inawezekana wewe ulikuwa tu unaomba Mungu akupatie nguvu, lakini haukamilishi ni nguvu gani ambayo unahitaji kwa Mungu. Ni lazima upate kujua kwamba nguvu ya kuweza kushinda mawakala ya shetani ni ya muhimu sana. Au inawezekana wewe hauhitaji nguvu ya kuweza kupata utajiri, wewe hauhitaji nguvu ya kuweza kuendelea mbele, lakini unahitaji nguvu hizi za Mungu ya kuwezesha wewe upate kushinda mawakala yote ya shetani. Ni lazima, ndugu mpendwa, katika maombi yako ni lazima upate kukamilisha na upate kujiangalia uko katika hali gani, uko katika hali gani na unahitaji nguvu za aina gani za Mungu. Kisha unaomba nguvu ya kuweza kushinda mawakala wote wa shetani. Nayo ni kundi mojawapo muhimu, kwa sababu ili upate kushinda na maadui zako zote ni lazima upate kuwa na uwezo ambao uko zaidi, uko juu yako. Ni lazima upate kuwa na nguvu hizi ya kuweza kushinda mawakala yote au mamlaka yote ya wadui yako, mawakala yote ya shetani. Ni lazima upate kuhitaji nguvu hizi za Mungu. Kundi ya nne ya nguvu za Mungu ambazo unaweza ukahitaji, ndugu Mkristo mpendwa, ni nguvu za kustawi. Tukisoma katika kitabu cha Isaya sura yake ya 58 mstari wake wa 11, neno la Mungu linatuambia kwamba naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Inawezekana wewe una nguvu za rohoni za kupata utajiri. Inawezekana wewe una nguvu za rohoni za kukufanya wewe uendelee mbele hata wakati wa magumu. Inawezekana wewe una nguvu za rohoni za kuweza kushinda mawakala wote wa shetani. Ni sawa kabisa, lakini kwa wakati mwingine unahitaji nguvu za Mungu za kufanya wewe kustawi. Kwa sababu kuna watu wengine hata ukiwapa mtaji wa milioni 50 dola, ile milioni 50 itaomba, ingali itaomba kwa sababu hawana na ile nguvu ya kuweza kustawi. Labda unaweza ukajiuliza kustawi ni nini? Kustawi ni kuwa na hali njema huku ukiendelea kukua vizuri na kufanikiwa vizuri. Ni lazima upate kumbuka, ndugu mpendwa, kila jambo linaanzia rohoni kabla alijaonekana katika maisha ya kimwili. Kila jambo linaanzia rohoni. Hivyo hivyo katika maombi yako unahitaji upate kuomba Mungu apate kujaza nguvu ya kuweza kustawi. Ni lazima kwanza upate kustawi rohoni, kisha baadaye atakuja sasa katika maisha ya mwili. Nguvu ya kuweza kustawi, ndugu mpendwa, ni jambo muhimu sana, ni ombi muhimu sana katika nguvu za Mungu, katika kundi za nguvu za Mungu. Lazima pia upate kuomba nguvu ya kuweza kustawi. Mungu akuwezeshe nguvu ya kuweza kustawi, nguvu ya wewe kuwa na hali nzuri na kupata mafanikio, kuendelea kupata mafanikio katika kila kitu unafanya. Hiyo ni nguvu ambayo Mungu anawapa kwa wale tu ambao wanamzungumza naye, wale tu ambao wanaishi maisha matakatifu, wale tu ambao wana haja na Mungu, kwa sababu Mungu anakuhitaji nguvu, anakuhitaji kusikia maombi yako, kusikia aina gani ya nguvu ambayo unahitaji, na Mungu atafanya kufuatana na gisi unavyotamka. Nguvu ya kuweza kustawi ni nguvu nayo muhimu sana katika maisha yako, ndugu mpendwa. Kundi ya tano na ya mwisho ya nguvu za Mungu ambazo unaweza kuhitaji katika maisha yako ya Ukristo ni nguvu ya kuweza kulihubiri neno la Mungu. Nguvu ya kuweza kulihubiri neno la Mungu. Tukiangalia katika kitabu cha Mika sura ya 3 mstari wa 8, neno la Mungu linatuambia kwamba bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nihubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Hapa Mika anatuonyesha kwamba yeye amejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, amejaa nguvu za Mungu ya kuweza kuhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Nguvu ya kuweza kuhubiri neno la Mungu ni nguvu muhimu sana katika maisha yako ya Ukristo, ndugu mpendwa, kwa sababu unaweza kuwa mtumishi, umeokoka, umekuwa mtumishi, ingawa hautakuwa na ile mamlaka ya kuweza kutosha neno la Mungu katika njia ya kuweza kuhubiri neno la Mungu, lakini katika matendo yako au maisha yako, jinsi unavyoishi na watu wengine, jinsi unavyoishi na wajirani wako, yani jinsi tu unavyoishi nao, lazima upate kujua ya kwamba matendo yako yanahubiri, na kama ni makosa na kama ni dhambi, yanahubiri wajirani wako. Lazima upate kuhitaji nguvu za Mungu katika maisha yako. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu na unafundisha au unahubiri neno la Mungu, ni jambo muhimu sana ambalo unalofanya, lakini nakuomba katika maombi yako, katika maombi yako ya kuhitaji nguvu za Mungu, ni lazima upate kujua kuomba Mungu pia apate kupatia nguvu ya kuweza kuhubiri neno lake. Neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina uwezo. Ni lazima upate kualika Mungu akujaze nguvu zake ya kuweza kuhubiri neno lake katika hali ya kuweza kufanya utumishi wako. Pia lazima ujue, kila Mkristo ajue ya kwamba anapoishi katika ulimwengu huu, yeye katika hali yake yote ni kama vile anahubiria wale wote ambao katika giza, watoka katika giza wale katika nuru. Ujue maisha yako hapa ulimwenguni, wewe Mkristo, ni maisha ambayo inahitajika iwe na nuru ndani, ndiposa watu wataona nuru yako na watu watakufuata, sababu kupitia nuru yako unawahubiria watu. Na hivyo hivyo unahitaji Mungu akujaze nguvu ya kuweza kuhubiria watu, ya kuweza kuishi maisha matakatifu, ya kuweza kumtafuta yeye. Ndugu mpendwa, naweza kuomba hizi nguvu tano katika maisha yako ni za muhimu sana. Nguvu tano katika maisha yako ya Ukristo, katika maisha yako ya Ukristo ni za muhimu sana. Omba Mungu akupatie nguvu ya kuweza kupata utajiri. Mungu akupatie nguvu ya kuweza kuendelea mbele katika kazi yake, katika mipangilio yako, katika kusubiri Mungu. Omba Mungu akupatie nguvu ya kuweza kushinda mawakala wote wa shetani. Omba Mungu akupatie nguvu ya kuweza kustawi. Mungu akupatie nguvu ya kuweza kustawi, ya kuweza kuwa na hali njema, ya kuweza kuwa na hali njema, hali nzuri ya kufanikiwa. Omba Mungu akupatie nguvu ya kuweza kuitangaza neno lake, ya kuweza kuhubiri neno lake. Hili somo au mafundisho haya naweza kuomba katika jioni ya leo, lazima upate kujiangalia katika hali ya kuzungumza na Mungu, ni nguvu za aina gani ambazo unahitaji. Basi Mungu apate kubariki na Mungu apate kukuinua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Acha tuombe neno la Mungu. Tunasema asante Bwana kwa kuweza kutuwezesha, kutupatia nguvu kulitosha neno lako, mafundisho yako. Tunasema asante Yesu, pokea tukufu na heshima. Ndugu huyu ambao aliweza kunifuata na mkabidhi kwako Bwana, endelea kumshughulikia, endelea Yesu kumjaza nguvu zako, umjaze uwezo wako, umjaze nguvu zako Baba ya kuweza kupata utajiri, umjaze nguvu zako Yesu ya kuweza kuendelea mbele, umjaze nguvu zako Mungu ya kuweza kushinda mawakala wote wa shetani, umjaze nguvu zako Baba ya kuweza kustawi, umjaze nguvu zako Mungu ya kuweza kuhubiri au kutangaza neno lako Baba. Asante Yesu, na mkabidhi kwako, endelea kumshughulikia, endelea Yesu kusemezana naye. Asante Bwana, neno lako nalikabidhi kwako. Asante Yesu kwa sababu utashughulika, ataonekana, ataleta mazao mema mazuri, ili watu wako wapate kujiangalia na kuishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.